Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar, popote pale ulipo ulimwenguni, karibu katika kipindi chetu cha Zungumza na Mardhia, kuweza kukuletea tiba sahihi, tiba za kisheria, tiba za kisuna. Wa kuongozea kipindi si mwingine ila ni mimi ndugu yenu katika iman, Saleh Albarawi au kijana wa Tamaman. Siko peke yangu, bali naye gwiji nguli mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhia. Nimpe fursa akusalimie kisha tuendelee na mambo mengine. Karibu sana Sheikh.
Uhayikum bitahiyati lislam wa hiya salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammadun sadiqul amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Faya ummatal islam wa hurras al aqida, kwa mara nyingine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Napokea kijiti kwa niaba yako mtazamaji mpendwa kwa kusema wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, na bila ya kupoteza muda na Sheikh, bila shaka mtazamaji anataka kusikia au kujua leo ni nondo gani au ni bomu gani ambalo lilokuwa umeliandaa katika siku ya leo. Karibu.
Tunapenda kuzungumza mambo mengi yanayohusiana na tiba na maradhi na kuwahusia watu njia gani sahihi za kufanya tiba na njia gani ambazo sizo tuepukane nazo.
Naam. Ndio. Ndio. Naam. Naam, tayyib.
Unajua, mtu akiumwa anataka apoe
Naam. Ndio, sahihi.
na anatafuta kila njia apone yale maradhi aliyokuwa nayo. Ima zinaweza zikawa njia ambazo Allah anaridhia, au saa nyingine ikawa njia Allah haridhii, lakini kwa sababu yeye anaumwa na hajui hii njia anaridhia Allah au haridhii, anaingia katika mtego mbaya na anaingia katika tiba zilizokuwa sizo, hazitamponyesha wala kumnufaisha, na baadaye zitamuongezea hasara.
Naam.
Sasa lazima kila kitu kiwekwe bayana.
Naam.
Tiba, kila kitu kina uzuri na ubaya wake.
Ndio.
Kuna tiba ya kisunna ya halali inayotakikana na kuna tiba za kishirikina za haramu zilizoshindikana.
Tayyib.
Na kadhalika hata ibada, kuna ibada ambayo ukifanya unapata thawabu na kuna nyakati ibada ile ile ukiifanya unaweza ukapata hata dhambi.
Unamaanisha nini kuzungumza hivyo?
Kuna wakati hutakiwi hata kusali baada salati al-asri, ukisali sala unasema mimi nasali qablia au baadia, unapata dhambi kwa sababu hutakiwi kusali pale.
Ndio.
Si sala, si unamtaja Mwenyezi Mungu, lakini na wakati wake, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta.
Naam. Hakika. Naam. Tayyib.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Na kuna nyakati ambazo hutakiwi kufanya ibada, mathalan uko katika janaba, uko katika nifasi, uko katika hedhi, halafu kaza kufanya ibada ukasoma Qur'ani, haitakiwi.
Ndio. Naam.
Umeelewa vizuri?
Tayyib.
Qur'ani nzuri, lakini ina mahala pake na wakati wake.
Ndio.
Hakadha na tiba, kuna tiba za haramu kufanya na kuna tiba za halali kuzifanya.
Naam. Tayyib. Ndio.
Tiba za halali ni zipi? Ni zile unaumwa ukamtafuta mtu anayejua al-a'rafu kutibu, ukaenda ukamwambia mimi nina maradhi 1 2 3 4 5, akakutibu maradhi yako kwa njia za halali. Utazijuaje sasa hizi njia za sawa, hizi njia sizo za sawa?
Naam, hapo sasa. Tayyib.
Njia za sawa hazitoki katika mipaka ya Qur'ani na Sunna.
Vipi hapo?
Njia za sawa atakutibu kwa kutumia Qur'ani.
Naam.
Wanunazzilu min alquran ma huwa shifaa wa rahma. Mwenyezi Mungu ameiteremsha Qur'ani kuwa ni shifaa na rahma.
Naam.
Atakutibu maradhi yako kupitia aya za Qur'ani.
Naam, tayyib. Naam.
Mathalan, mtu anaumwa miaka mingi, kakaa zaidi ya miaka 10, miaka 20, tiba ya muda, nani, maradhi ya muda mrefu, pengine anasumbuliwa na mashaitani, pengine anasumbuliwa na sihiri, pengine anasumbuliwa na hasadi, pengine anasumbuliwa na dhulma aliyofanyiwa ikasababisha maradhi katika kiwiliwili chake, akili yake na kila mahali katika maisha yake.
Ndio. Ndio. Allahu akbar.
Unafahamu eh?
Tayyib.
Miaka yamedumu maradhi haya, ashahangaika kulia na kushoto, lakini hayatibiki.
Ndio.
Waganga na waganguzi waliokuwa sawa na si sawa, anakuta mambo hayaendi.
Naam. Tayyib.
Sasa huyu akienda kwa mtu mtabibu wa sawa sawa, ambaye Mungu kampa karama na kipaji cha tiba, atamtibu kwa aya za, atamsomea aya ambazo anatakiwa asomewe mtu ambaye ametibiwa kwa muda mrefu bila kupona, na anapona.
Naam. Ndio. Naam. Tayyib.
Aya gani?
Naam.
Mfano Aya aliyokuwa anasoma Nabiyullahi Ayub alayhi salatu wassalam, inni massani ash-shaytan binusubi wa adhab.
Ndiyo. Naam.
Ya Rab, ewe Mola wangu, mimi nimerogwa na shetani kwa maradhi na adhabu na matatizo haya yote yanasababishwa na shetani.
Hakika. Naam.
Mwenyezi Mungu akamwambia rkuz birijlik, piga miguu yako, hadha mughtasilun baridun wa sharab, yatatoka maji ya moto na baridi, ya moto jipake, ya baridi kunywa. Umeelewa vizuri eh?
Tayib.
Akatibika maradhi yake. Sasa aya hii ukisoma mara 41 kama ilivyo katika Qur'ani, ni aya ya 41 katika ile sura.
Aya 41 ndiyo.
Ukisoma mara 41 basi unatibika maradhi ya muda mrefu ambayo yameshindikana. Aya moja tu, aya moja tu ina uwezo wa kutibu matatizo yako, wala haina wakati.
Ndiyo. Haina nyakati gani labda?
Na saa nyingine unaweza ukaenda deep ukakuta ina wakati maalum vile vile, unafahamu eh?
Haina wakati. Ndiyo. Naam, tayyib, Hakika.
Ukaisoma aya hii mara 41 kila siku kwa muda wa siku 41, basi matatizo yako insha Allah yale mazito yaliyodumu miaka na miaka yataondoka.
Naam. Naam, tayyib.
Sasa kuna tiba ambayo unaweza kufanya mwenyewe kama hizi, na unaweza ukaenda kwa mtu al-arafu akajua huyu mtu matatizo yake haya nimsomee qul huwallahu, huyu mtu matatizo yake haya anahitaji ayatul kursiyu idadi yake kadhaa, huyu mtu matatizo haya yanahitaji ayatul hirzi, huyu mtu matatizo yake yanahitaji ayatul kifaya, huyu mtu matatizo yake yanahitaji aya za ruqyatu shar'iyya, basi unasomewa.
Naam. Ndiyo. Tayyib. Naam.
Huyu mtu matatizo yake ni adhabu adhabu, kila kitu kibaya kinamkuta, anaadhibika na maisha ya maradhi, anasomewa aya zote zinazohusiana na adhabu adhabu.
Ndiyo. Tayyib.
Umeelewa vizuri eh?
Ndiyo.
Aya zile ambazo za maangamizo zile, umeelewa?
Za maangamizo, naam. Tayyib, hakika.
Na huyu mtu anaota ndoto anachukuliwa kwenye majeneza, anapelekwa makaburini, kila akilala anasema anaota ndoto hizo, na mara nyingi yeye anaota kufa kufa tu.
Tayyib. Ndiyo, ndiyo.
Anasomewa aya alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Hiyo aya hiyo inaweza ikamtibu. Au yukhriju alhayya min almayyit wa yukhriju almayyita min alhayy wa yuhyi alarda ba'da mautiha wa kadhalika tukhrajun.
Tayyib.
Sasa mjuzi akikutizama, lakini lazima shuruti la mjuzi huyu awe ana kitu maalum Mwenyezi Mungu amempa cha kutambua.
Naam. Tayib, bila shaka ni kwamba cha kutambua. Shekhe, wewe tunakufahamu kwamba una kipaji toka umri wa miaka 6 mpaka sasa na unaendelea na fani. Sasa hivi tunaona imevamiwa ina baadhi ya watu. Tutawatambuaje hawa ambao watakaoweza kutusaidia katika hali hii?
Unajua, alhalalu bayinu walharamu bayinu, halali iko wazi na haramu iko wazi, na wajuzi wanajulikana na watu wanaovamia fani ambayo sio yao wanajulikana.
Naam. Ndiyo. Naam. Naam. Tayib.
Kwa hiyo hiyo ni akili kichwani mwako, unajua kabisa. We angalia mathalan mimi, mtu mwingine anachukua mawaidha yangu haya au maneno yangu, alafu na picha yangu na video yangu hii, anaweka namba zake za simu pale chini, anajifanya yeye mardhia.
Ndiyo. Ndiyo. Subhanallah.
Huyu ni mwizi tu, anakuwa ni tapeli tu, ni mtu ambaye hajui chochote, lakini anataka kujinufaisha nafsi yake kwa kupitia jina langu.
Ni kweli. Subhanallah. Naam. Tayib.
Unaelewa vizuri eh?
Hakika.
Lakini mtu mwenye kuelewa ataweka wazi namba yake na bayana na kila kitu, na atataja jina lake na still haogopi, kwa sababu ana ujuzi Mungu kampa.
Ndiyo. Tayib.
Unafahamu? Wajuzi wapo, lakini na watu wabaya wapo. Ndio maana nataka tuwe makini, mimi na wewe mtazamaji, kwa hawa waganguzi wanaojitia kwamba na wao ni waganga, lakini waganguzi wasiojua kitu, halafu akawa wanatupotosha watu au wanafanya vitu vilivyokuwa vya ajabu katika ardhi, au wanafanya mambo hawana ujuzi nayo.
Naam. Ndiyo. Naam.
Na Mwenyezi Mungu anamchukia sana mtu ambaye hana ujuzi wa jambo akalifanya jambo ambalo ujuzi nalo hana.
Subhanallah.
Ikiwa huna jambo, bakia katika nafasi yako aliyokuweka Mwenyezi Mungu.
Allahu akbar.
Usijifanye mardhia wakati si mardhia, usijifanye watamama wakati si watamama, usijifanye fulani wakati si fulani.
Naam. Ndiyo.
Kaa katika nafasi yako, utafanikiwa.
Ndiyo.
Lakini mambo ya kuchukua majina ya watu au mambo ya kujifanya unaweza katika mimi,
Naam, Sheikh.
kuna watu ambao nilikuwa nao zamani katika mambo ya tiba, wakinisaidia na nikiwafundisha baadhi ya vitu.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam.
Baadaye wakajiona sasa sisi tushakuwa tabibu, wakaingia katika fani hii ya tiba wakati bado hawana ujuzi nao.
Ndiyo. Naam.
Wallahi, mtu anakatika ghafla. Kuna watu wamekufa ghafla katikati ya tiba, katikati ya kisomo anakufa kwa sababu hajaweza kudhibiti baadhi ya sihiri.
Subhanallah. Allahu akbar.
Na haya mambo sio ya mchezo shekhe, haya mambo sio ya mchezo.
Ndiyo, ndiyo.
Wachawi wako macho, sihiri hizi, watu wanapigwa, watu wanatumiwa majini wabaya, ifriti min aljinni.
Ala. Subhanallah. Allahu akbar. Ndiyo.
Ifriti mmoja akitumwa aje kumaliza na kumaliza kama huna ujuzi.
Allahu akbar. Subhanallah.
Usivamie vamie tu vitu, utakufa, utaumia.
Ndiyo. Naam.
Umeelewa eh?
Mm.
Lazima kitu uwe na ujuzi nacho. Na watu wa tiba wanaoenda kutibiwa, nendeni kwa watu wenye kujua.
Mm. Mm.
Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hivi wako sawa wanaojua na wasiojua?
Mm. Ndio. Hapana, subhana.
Usiende kwa mtu mbabaishaji, nenda kwa mtu mwenye kujua, na ndio wasia wangu wa leo.
Naam. Taban, nenda kwa mtu mwenye kujua, na ndio wasia wa leo. Na saha na hadia, tufunge kipindi Sheikh.
Nasaha na hadia, mimi naitwa Sheikh Salum Mardhia, namba yangu ya simu itatajwa hapo, ndiyo namba yangu ni hiyo moja tu.
Mm. Ndio. Naam. Mm.
Lakini nasaha na hadia ya leo, nendeni kwa watu wenye kujua ikiwa mna matatizo, msiende kwa watu wababaishaji hali ya kuwa hamtarajii kupata chochote kupitia kwao.
Mm. Naam. Mm. Mm. Taban, amemaliza shekhe, na ndio tunaweka nukta kupitia nambari ya alama ya kujumlisha 255 658 39 99 19, alama ya kujumlisha 255 658 39 99 19 ni nambari moja tu ya gwiji nguli mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhia. Wasiliana naye kuweza kupata mwarobaini ya mashakili yote. Mpaka sasa hatuna la ziada, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kuishukuru crew nzima Zinjibar TV. Asante sana DOP, Director of Photography Kahale, halikadhalika mkurugenzi wetu gwiji nguli mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhia, na mtazamaji wetu. Dua shekhe tuondoke.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin ya Rab.
Allahumma inna nas'aluka al-afiya wal muafati daima fi dinina wa dunyana wa ahlina wa malina.
Amin. Amin. Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.
Amin ya Rab. Allahumma salli. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa billahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa. Shukran. Ahsant wa bayyak.